They don't have any written notice, either from the area sub-chief, either from the area chief, either from the OCS, either from the OCPD, or county commissioner, or the inspector general, or the minister for interior, or any court of law in this country. The procedure to communicate closure is by a document legal with a stamp of the coat of arms of the Republic of Kenya. They don't have. We have told them, under Article 32 of the Constitution, the government has no role at all to stop any religious function. They have no role under Article 32. We have told them that in these buildings, there are more than 15 different entities that they have completely paralyzed. One, there is a shopping mall. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable.
Yes. Yes.
There are construction sites inside here with more than 3,500 workers. The workers have been denied entry. We will be demanding they will compensate those construction sites which have timelines to be completed, and will hold the police officers individually responsible. There is a church that is going to go for 45,000 people, but because of pastors' tribulation, we are anticipating over 100,000 people coming to worship. The tithe that will not be collected today, and the souls that will not be healed, and those who will die because pastor cannot, we will hold the government to account.
Kuzuia hii gate kwanza ni makosa makubwa sana, kwa sababu hata ile oda ambao walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo. Kanisa huwa haifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa tushafunga vitu vingi sana. Tumefika hapa asubuhi na tumemweleza bwana OCPD na yuko hapa nyuma. Wapi karatasi ama oda yoyote ambayo uko nayo mkononi ya kuonyesha kuwa hapa hivi leo hakuna shughuli inaendelea? Yeye mwenyewe anatuuliza wapi yenu ya kufungua, tumwambie hapajafungwa. Hatuwezi kuja kufungua mahali ambapo hapajafungwa. Masimu zao wanapiga, wameendelea kushughulika nini na nini, lakini leo tumesema hivi, hasara yote ya leo ni kwao. Rights za mtu, individual rights, fundamental rights za kuomba, za kukutana, za kuja pamoja, za kuabudu ni right ambazo zimepewa na constitution kabisa. Ukiweza kutaka kuzitoa lazima uende mahakama na mahakama ikupatie barua, lazima uende kotini. Kwa hivyo hatuwezi tukakubali. Tutatoka hapa na tutaingia. Tumeelewana? Tutatoka na tutaingia. Hizi hawezi, hakuna mtu atafanya chochote. Hakuna risasi, hakuna nini, hakuna tia, hakuna. Leo watu wale wanaingia waingie kanisani. Ule watamzuia, wamzuie, wewe unaenda wapi aseme. Sisi tunaingia. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Hiyo bike iende ndani.
Kwambia watu kanisa imefunguliwa.
Nini? Mwavuli, please.
Wacha nipande hizo shot za hapo ndani.
Sababu ile madhabahu ndio italeta mauti. Lakini ukiwa na madhabahu ya maana na ukaletewa ripoti mbaya kwa ndoto mbaya, amuka, pika sima asubuhi, kula, utaishi.
Ako wapi?
Na utaambiwa na wachawi watakuroga na wasichana wako, na ni sura mbaya kama Ezekiel. Na wachawi waseme kila